Kwa sababu nilikuwa nilika dogo. Ehe, nikawa nikiwa mdogo, nikawa na uvimbe huku shingoni.
Wakati ukiwa mdogo. Huko shingoni.
Ehe.
Ndio maana nimesema watu wakiangalia ni ushuhuda. Mje muangalie video zake za kule mwanzo wakati naanza naye alikuwa na uvimbe hapa shingoni huyu.
Ehe. Ehe.
Alafu kama mtu ataka aje papasa aje huyu afanye hivi, hakuna mshono. Hebu kwanza fanya. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna mshono.
Amina. Basi nikawa sasa nikamwelezea, nikamwambia mama siku hiyo akawa amekuja. Siku ya kwanza hiyo akaja mama. Nikamwambia kwani uvimbe ulikuwa tangia lini? Akasema ehe.
Unamuuliza mama yako.
Akasema mbona tangia mdogo? Kwa sababu tulienda hospitali wakakwambia uje urudi tena. Akasema kumbe alienda hospitali wakatakiwa nirudi tena. Akasema yeye. Basi nikasema wameshindwa. Haya, katoka hapo akasema Bwana Yesu atakuja atanitendea. Amina. Basi nikawa nakuja kanisani, nakuja kanisani. Bado wakati ule bado tupo kanisa lile dogo.
Tupo kule.
Ehe. Basi akawa anakuja watu wanasema wewe mbona una uvimbe hapa? Unauma au haumi? Nikasema mimi haumi. Ehe. Lakini wakati huo inakuta muda mwingine hadi sauti inafanyaje? Inakauka.
Inakauka.
Ehe. Ehe, nikasema unauma haumi? Nikasema mimi haumi. Siku moja nikawa nikapita nikamkutana mtumishi Masa mananili pale light. Akasema wewe mbona una uvimbe huko haumi? Akasema haumi. Ehe. Akasema sasa mimi najiuliza, kumbe unauona, kumbe mimi kumbe kikubwa hadi wanakiona watu.
Kumbe ulikuwa unaning'inia kabisa hivi nawe.
Ehe, na hadi wanakiona.
Hata mimi niliuona.
Kumbe kikubwa sana. Baada ya muda sasa tukakaa kama wamama. Kuna muda fulani kama mchungaji anikumbuka, tulikaa pale akaniuliza, huo uvimbe haumi? Ehe, akamuuliza, kumbe huo uvimbe haumi? Akasema ulikuwa tangia nao mdogo? Akasema yeye bado tangia mdogo. Basi akasema unaonekana kama kumbe, akasema sasa mimi nikawa najiuliza kumbe bado unaonekana. Akasema basi mimi lazima Bwana Yesu atafanyaje? Atafanya. Sasa wananishauri Bwana Yesu atakutendea Bwana. Ehe. Baada ya muda akaja tena mamangu siku ya pili sasa.
Mara ya pili.
Ehe, mara ya pili. Tukakaa akasema mbona hapo kama panazidi, unataka ukafanyaje? Ukapigwa operation. Akasema nikapigwa operation. Sasa ningepiga operation hapa mtanimaliza. Mimi siende kupiga operation. Akasema unatakiwa hivyo. Sasa tunaona kinavyozidi.
Ulikuwa unajua wakipasua chakula kitatokea hapo. Alafu huku
Ehe. Kinafanyaje sasa? Ehe.
utaishi.
Nitaishije? Sema ningepiga operation, mimi siwezi kupiga operation. Kaambia Bwana Yesu atafanyaje? Bwana Yesu atafanya tu. Baada ya muda nikawa sasa siku hiyo Jumapili tukawa nimekuja kanisani. Muda maombi sasa. Nikamwona Pastor Jovin akanigusa hivi mkono. Akasema hadi pastor kaniona.
Akakugusa.
Hapo nitakuta sio mchezo.
Hey, sio mchezo.
Ehe.
Kumbe mpaka linaonekana.
Hadi inaonekana.
Watumishi wa Mungu wakipita wanaliona. Kazi.
Akawa akanigusa, akawa ananiombea sasa. Akaniombea akasema hapa tayari mimi nishapona tayari. Ehe. Sasa nikawa naenda sasa natembea. Bado kinafanyaje? Naona kama bado kinaongezeka. Akasema Mungu wangu inakuwaje? Ehe, kuna siku tulikuwa tunasali kule kule, sauti ikawa imekauka. Akasema Mungu naomba yani kama wewe umepigwa mimi nipone hapa, mimi nitakuwa nishapona tayari. Nikawa naenda sasa. Nikawa naenda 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 hadi nikajisahau sasa kama kuna kuomba au kunafanyaje. Kama ehe.
Ukajisahau.
Baada ya muda akaniambia, mume wangu akawa ananiambia, hivi wewe Isaya, wewe ulikuwa na uvimbe shingoni, ulikuwa unauona? Kwa sababu ilikuwa ya kiume itakuwa sasa sifuatilii. Nikasema mimi si kwani pamepona? Nikasema hamna tena sasa hivi. Sasa nikawa nikachukua hivi nikawa nimejigusa.
Bwana.
Nikachukua kioo nikawa najiangalia.
Haupo.
Nikasema huyu ni Bwana Yesu.
Rabobosa. Siwasikii, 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 siwasikii. Siwasikii. Bwana Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu sikia nikwambie kitu. Huo uvimbe ulikuwa kama anavyosema akiwa tangu mdogo. Wakatangu mimi namfahamu, nilimuona na huo uvimbe. Namfahamu kama mke wa Thomas, nilimuona na huo uvimbe. Lakini bado hata mimi nilikuwa na historia nao. Kuna mahali alienda kufanyiwa maombi. Akaombewa ule uvimbe ukabaki, ukawa vile vile. Yule mtumishi baada ya kumwombea akamfundisha Thomas. Alikufundisha ufanye nini? Wewe si ndio alikufundisha ufanye nini? Kwamba dawa ilikuwa nini?
Bwana Yesu asifiwe. Kuna dawa alinifundisha, lakini nakumbuka nilikuelezea kwa muda mrefu. Nikuombe kidogo
Kuhusu panzi.
Bwana Yesu asifiwe. Aliniambia kwamba nitafute panzi. Panzi, kuna vitu vingine alinielekeza sasa muda mrefu, lakini sasa kwa kipindi kile mimi kila nilichokuwa nakipata nilikuwa nakifikiria na nikisoma neno naona kwamba tofauti, nilikuwa naenda kwa mchungaji kwa sababu ilikuwa kila jioni tuna fellowship ya maombi. Kwa hiyo yeye alinishauri kwamba nitafute panzi, huyo mtumishi.
Huyo jamaa huyo mtumishi ambaye alimwombea.
Kuna kitu kingine pia lakini nimekisahau kidogo. Sijajua kama utakikumbuka.
Twende hapa hapa kwenye panzi.
Kwa hiyo aliniambia nitafute panzi kwamba ili kuweza kushughulikia kwa swala lile la ule uvimbe. Sasa mimi sikuweza kumsadiki, ndio maana nikaja kwako kukushirikisha, nikasema bwana nimeshauriwa 1 2 3.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ushuhuda watu wawili ni kweli, inatosha. Huyo aliambiwaje?
Amen.
Aliambiwa utafute panzi, alafu utafute muda achanjwe kwenye ule uvimbe, alafu abandikwe ule panzi, atanyonya, alafu arushwe ule panzi, aondoke nao. Aondoke nao ule uvimbe. Sasa bwana, nimeenda kwa mtumishi wa Mungu baada ya maombi akasema kuna mbadala pale kwenye ule uvimbe kwamba nitafute panzi, sina madawa gani, alafu atatengenezwa, atawekwa ule panzi pale, atanyonya baada ya kuchanja, alafu tamrusha, ataondoka nao. Sasa mimi swali kaja, ataondoka nao wapi? Bwana apewe sifa. Kama Yesu ambaye amekufa msalabani kwa ajili ya huyo mke wako ameshindwa kuondoka na huo uvimbe, panzi ataupeleka wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tukashindwa kupata majibu, ikaishia hivyo. Lakini atukuzwe Mungu aliye hai, aliyemfufua Bwana wetu Yesu Kristo, akabeba, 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 akaondoka nao, akaondoka nao. Amina, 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 amina. Mungu akubariki sana na uzidi kudhihirika kwamba wewe ni baraka katika mambo yote. Amen, amen. Wakati anaondoka, asikia kelele kwa ajili ya Bwana Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Alia vizuri hata hapa alivyosimama tayari ni ushuhuda kwamba kuna kitu Bwana Yesu amemtendea. Amemtendea, amemtendea, amemtendea. Naam. Ehe, karibu.
Asante.
Jina lako nani?
Kwa majina naitwa Grace ya Fredi.
Ndiyo. Hebu karibu tusikie unataka kumshuhudia nini Bwana Yesu.
Mimi napenda kumshuhudia Bwana Yesu kwa sababu nikamwambia Mungu na mambo mawili.
Ndiyo.
Ukinitendea haya mambo nitakutolea ushuhuda.
Umwambia kwamba ukinitendea mambo haya mawili nitasimama nitakushuhudia.
Amina.
Na ni mambo unayotaka kushuhudia hapa ni mawili.
Mawili.
La kwanza,
La kwanza, kuna kipindi cha nyuma kile nilikuwa mjamzito.
ulikuwa mjamzito.
Amina. Sasa wakati mimi mjamzito nikawa nimeenda kliniki. Kule kliniki nikakuta pale masista kama kawaida, nikaandika kila kitu. Lakini kikubwa wakawa wameandikia vipimo, nikaenda kupima.
Ndiyo.
Kikubwa akasema wewe damu yako ni ndogo sana.
Ndiyo.
Kwa hiyo unatakiwa ukaongezwe hospitali kubwa. Kama hujaongezwa damu unaweza ukafa wewe au akafa mtoto. Sasa pale nikasema nife mimi au afe mtoto? Nikasema mimi sitakufa wala mtoto wangu atafanyaje? Atakufa.
Kwa nini ulipinga hivyo?
Nikapinga kwa sababu nimemtumainia nani? Bwana Yesu.
Aha.
Ehe. Kwa hiyo sasa nikawa nashangaa. Nikasema sasa walikuwa kwa sababu wawili walikuwa. Akasema huyu asiondoke. Tukamwandikisha kule kwa daktari aende hospitali kubwa. Tusimruhusu aondoke. Kama akiondoka aondoke yeye mwenyewe, kadi tusimpe. Ama sivyo ampigie mume wake simu waje hapa tuwaeleze. Nikasema mimi mume wangu kwa sababu nimeacha na watoto hawezi kutoka pale hata tukipiga simu. Baada ya muda nikafanyaje? Nikarudi nyumbani. Nikasema akasema hivi basi nenda nyumbani. Kamwite mume wako aje kliniki hapa tumpe kadi alafu tumueleze.
Ndiyo.
Nikasema sawa.
Kwa hiyo ukarudi ukaacha kadi.
Ehe, mimi nikaacha kadi nikarudi. Kurudi mume wangu yeye akafanyaje? Kwanza nikamwelezea, nikamwambia anayetakiwa nikafanyaje? Nikaongezewe damu. Akawa akakataa. Mimi nafuta hiyo kwa jina la Yesu, Futa hiyo, hamna kuongezewa damu.
Akabalamaki.
Ehe, kabla maki. Baada ya muda akachukua pikipiki akaenda. Mimi akasema hivi, mimi nafuatilia kadi. Akaenda mpaka pale akawaelezea. Sasa yeye hajawachelewesha kwa sababu nini? Anawapa maneno. Kwa sababu tuliendaga kidogo tukawa amepishana Kiswahili na dokta mmoja. Ehe. Kwa hiyo kutoka hapo
Akawapa anawapa maneno gani?
yani akumtumai, yani akampa, yani
Akae wakawa wanamwambia habari za damu, yeye anawafundisha habari za Yesu.
Ehe, anafundisha habari za Yesu.
Akachanganya matunda.
Ehe.
Aha.
Nikatoka hapo. Kutoka hapo akaenda sasa. Kwenda akaeleza kule, akasema basi akawa wamenywea. Akasema ehe, tuachane nao.
Wakasema hawa tuachane nao. Na utaira wao.
Kwa hiyo akampa ile kadi.
Mjinga usimpe maana.
Ehe, ile kampa kadi. Akasema basi yale mboga za majani nyingi. Dogoni akatoka mume wangu akaenda hadi kwa mama mchungaji.
Akarudi.
Kwa hiyo akamwelezea kwa sababu aliandika vidonge pale vya kwenda kutumia. Sasa sijaelewa, mama mchungaji akawa amempa vile vidonge. Baada ya muda akarudi, akasema, nikamuuliza vipi, umepata kadi?
Akarudi naye.
Akasema kadi, akasema kadi nimelipata ili hapa na vidonge hivi hapa, lakini akawa hataki kabisa mimi ninywe zile dawa.
Yeye mwenyewe.
Mimi namuona, nikasema mimi na mimi mwenyewe sitaki zile dawa. Sasa kwa sababu zimeandikwa, kwa sababu si mbili si matatu si moja mara ngapi, unaweza ukafanyaje ukanywa. Sasa ule muda wa dawa ukifika, bani mimi ninywe zile dawa. Nasahau, nikasema naondoka. Na kama kuna muda wa kanisani naenda kanisani, nasema nimesahau kunywa dawa, nitakunywa kesho.
Utakunywa kesho.
Nikakaa tena, nakuja nasahau tena. Nikasema nimesahau kunywa dawa, nakunywa kesho. Baada ya muda nikasema hizi dawa mpaka lini? Mimi nishasema hivi, namtumainia nani? Bwana Yesu. Kwa kuwa wale kliniki wamenipima, wametaka damu hii ya nyama, mimi na damu ya Yesu Kristo. Katoka hapo. Ehe, akasema hizo akili za kifanyaje? Za kibinadamu. Ehe, basi akasema nikatoka hapo nikachukua zile dawa nikaenda katupa.
Ukatupa.
Nikazitupa. Nikakaa nikasema mimi nataka hapa nione shetani na Bwana Yesu nani mkubwa? Kakaa. Nikaa hivyo hivyo. Basi mume wangu jioni anasema tufanyaje? Njoo tuombe. Nikasema kama unataka kuomba kwa habari yangu, mimi sitaomba. Mimi nafanyaje? Nashukuru. Amina. Basi akatoka hapo akasema basi tushukuru. Nikasema tushukuru. Nikasema hivi usije ukaomba sio mimi nijifungue salama. Mimi nishajifungua salama.
Amen. Wewe unamwambia mume wako.
Nikatoka hapo. Sasa nikiwa nikuja huku kanisani, baada ya kukutana mtu tu au mshirika mwenzangu. Ananiambia, Mama Isaya, nimeona nini? Ujumbe wako. Akasema, he? Sasa hapo sio nitakufa, sio ujumbe gani kapata? Mungu sikamuonyeshaje? Nikawa namsikiliza. Baada ya muda nikamwona yani mtumishi Renata akaniambia, Mama Isaya, nimekuona unafanyaje? Umefungasha vitu vyako unaenda kujifungua. Nikasema hiyo ndio ilivyo na nipo karibu kujifungua. Baada ya muda nilipotoka siku hiyo hiyo, mama mchungaji akakaa pale akaja akaniona akasema, Mama Isaya uko tayari kwenda kufanyaje? Kujifungua? Akasema amina. Nikasema nipo karibu. Nikatoka hapo. Sasa siku hiyo nikaja kanisani. Kwanza nilikuwa sipendi mwezi ule, kama bali mwezi wa 12 nilikuwa nategemea nifungue mwezi wa 12 walivyoniandikia tarehe 9. Kwanza nilikuwa sitaki kabisa kufika ile tarehe. Alafu nilikuwa sitaki mwezi upite, yani ufike labda ni tarehe 30 au 20 ngapi. Nilikuwa sitaki.
Ilikuwa hata 19 yako ile ile au isifike.
Yaani tarehe 9 nisifike. Nikasema Mungu leo mimi naenda kanisani. Kwa sababu nikija kanisani nalia na hilo. Mimi kwa sababu nimeambiwa na madaktari nitafanyaje? Nitakufa au nitapoteza mtoto? Nikasema mimi sitakufa au sipoteza mtoto. Basi nakuja kanisani. Nikija kanisani hapa, mimi naomba kwa ajili yangu. Naomba, naomba. Baada ya muda Pastor Jovin, kwa sababu alikuwa anahubiri Pastor Jovin. Nikasema mimi kesho nitaamini, kesho ninaweza nikajifungua kwa sababu kesho tarehe 1. Pastor Jovin
Kesho tarehe 1 mwezi wa 12.
Mwezi wa 12.
Na wakati makadirio ni tarehe 9.
Tarehe 9. Pastor Jovin akachukua mkono wangu muda maombi sasa akaniwekea hivi. Kuweka hivi akawa naomba. Nikasema hey, hapa sasa ndo safari imefika.
Kimewaka. Imefika.
Safari hapa imefika. Amina. Akatoka hapo akaomba akamaliza akaondoka. Akasema mimi nipo tayari kujifungua. Baada ya muda
Tarehe 1 hiyo.
hiyo tarehe 30, tarehe 30, tarehe 30 nahisi.
Mwezi wa 11.
Mwezi wa 11. Jumatatu yake sasa, maana ilikuwa Jumapili, Jumatatu yake.
Mume wangu akasema, "Mama Saa, naomba ufanyaje? Ujiandae. Kwa sababu nini? Unaweza ukaja dakika tu ukafanyaje? Tukaondoka." Akasema kweli. Saa hiyo hiyo nikaingia ndani. Nikapanga vitu vyangu vizuri, nikapanga vote vote kila kitu tayari nikaweka. Baada ya muda sana nikawa nafua. Nikawa nafua, kuna mama mmoja mwenzangu naye mjamzito. Nikasema nikajua mwenzangu naye ushashusha tayari. Nikasema mimi nipo tayari, nipo hadi sasa hivi naweza dakika ngapi tu. Nikasema tayari. Basi nikakaa nikapika kila kitu, nikaandaa kila kitu. Sasa ikafika saa kama saa 12 hivi. Sasa nikapika chakula cha jioni, nikafunika, akasema mambo yangu mapema mapema, akasema sababu na safari. Katoka hapo saa 5 ya usiku sasa tukawa tunaomba. Mimi nilikuwa siwezi kuomba sasa hivi. Sasa mume wangu akasema, "Mama Saa, kama ukijisikia vibaya sana tuondoke." Nikasema mimi sasa hivi kwanza bado kwanza. Bado. Akasema twende bwana, tuenda kujua huko mbele ya safari. Nikasema nikienda kule sitarudi kwa sababu mimi nikienda nikisikia uchungu, asubuhi yake ndio nitakuwa najifungua. Nikasema mimi siendi sasa hivi. Uchungu wenyewe nimesikia sasa hivi tu hapa, hata kula na kula hivi na donyo donyo. Baada ya muda nikasema ngoja niondoke. Tukafunga.
Ukaongezeka.
Kafika saa 6 sasa tukaondoka. Fika hapa nikakuta mtumishi Richard pale akawa anaomba, tukamwaga tukaondoka. Katoka hapo nikafika saa 6 hiyo, si saa 7 sasa sijaelewa sasa, saa 7 saa 8 saa 9 nikajifungua salama. Nikatoka hapo.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Saa 5 uchungu umeanza, saa 9 ukajifungua.
Nikajifungua. Nikasema kama nilivyoomba vile vile Mungu amenitendea. Nikasema huyu ni Mungu wa ajabu.
Huyu ni Mungu wa ajabu.
Hata kule kule nilipoingia odini, sister alikuwa ananikataza nisiombe. Wewe unapiga makelele, mazukulu anapita njiani huko hatakusikia. Nikasema mimi hata kama wakinisikia, mimi lazima nifanyaje?
Misukule wanapita njiani.
Anapita huko njiani.
Ukiomba wanakusikia.
Wananisikia.
Watakuja. Utawapalilia moto wenzako wang'atwe. Ulikuwa hatarishi.
Kwa hiyo nikaendelea kushukuru pale, na Yesu akasema, mtoto wako huyu hapa. Hajaniambia kama mtoto gani wala cha nini, nikasema mtoto wako umemwona? Nikamwambia yeye nimemuona. Nikamshukuru Bwana Yesu, nikasema asante. Nikawa sasa asubuhi sasa anakuja. Wale walikuwa wanasema sasa, huyu atakufa na damu, sio damu imfanyaje? Wewe ndio ulijifungua.
Akasema wewe ndio ulijifungua.
Wewe ndio ulijifungua. Wewe ndio ulijifungua. Akasema ndio mimi hapa. Kwa hiyo sasa nikawa namshukuru Bwana Yesu. Kwa hiyo hadi sasa namtukuza Bwana Yesu, si kwa akili zangu wala si kwa uwezo wangu.